Kwa ajili ya wazazi. Twende sasa. Hao ni wazazi wanaingia taratibu, hawana haraka. Wapi vigelegele?
Tangu kuzaliwa kwangu ujana uzima haijawahi acha.
Sasa je, Unafanya mchezo ni si mchezo. Wapi kigelegele?
Yeye ni nani tena?
Hapa Bakari. Baby, come please. Yes, lazima uringe wewe, chezea wewe. Ha. Naogopa. Naogopa nini wakati ushasifiwa bwana? Jamani, raha si raha. Raha si raha. Mbona mnaona wivu? Wengine wameshakunja sura, wengine hawaeleweki kama wapo au hawapo. Nyie mna matatizo gani kwani? Mnaona wivu eh? Mwenye wivu afanye nini? Mwenye wivu asijinyonge, mwenye wivu aokoke. Akijinyonga ataenda motoni, ni afadhali aokoke aende mbinguni akutane na Bwana Yesu. Leo sijaona goti la Kinyakyusa kwa Bakari kuonyesha kama kweli unamshukuru na unamwambia Ndaga Fijo, naomba hapa utudhihirishie kama kweli kutoka moyoni ndani ya kilindi cha moyo wako unamwambia baby I love you. Ile I love you kavu namna hiyo inahusu. Ha? Hiyo I love you hiyo ya vipi? Eh? Ninaomba Bakari tena mgeukie huku na huku.
Na si tuone au?
Wote waone, ndio maana nikamleta hapa katikati. Nione hilo kumbatio lenyewe, nimeona kumbatio kama anakumbatia si kitu gani inahusu. Hilo busu sijalielewa.
Uko kushukuru ndo kabisa sijaelewa. Wewe si tumezoea kule kwetu. Uongo jamani? Wewe kama Mchaga kitu gani? Wachaga mnisamee. Yeye mwenyewe atatuonyesha mfano tuone namna gani amemshukuru mume wake kipenzi. Hiyo bi kubwa. Mimi naweza nikaitafakari hiyo bi kubwa kama Bwana Yesu au Mungu pamoja nasi. Ndio si ndio? Maana tumeshasema kwamba tunaweza mambo yote katika atutiaye nguvu. Bi kubwa ni bi ya Bwana Yesu. Maana kama si Bwana Yesu hata huyu Beka mwenyewe asingeweza kumsomesha Loi. Ni moyo wa huruma na upendo aliyouachilia ndani yake ndio maana akafanya aliyofanya. Wanaume wangapi? Wewe mumeo kuweza? Kuweza? Naomba uniotuonyeshe. Kama kweli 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 hata kama umevaa jola masters, mwanamke lazima ashuke. Hakuna masters. Kwenye ndoa hakuna masters. Kwenye ndoa hakuna uchumi. Kwenye ndoa hakuna hela. Kwenye ndoa ni kujishusha. Mambo si ndo hayo bwana. Piga kelele. Yes. Wow, sasa je, hayo ndo mambo. Jamani, inavyotakiwa. Mtoto wa Kinyakyusa amelelewa. Aliniambia aliweka pause kidogo lakini ndo alikuwa anafuata kifuata. Lakini pia kuna kazawadi kadogo kamwandalia. Yeye ataanza alafu wengine tutafuata baadaye. Sawa eh? Wakati huo anaendelea na utambulisho, naomba ile zawadi yake isogee karibu. Maana utambulisho haujaisha.
Napenda kumtambulisha aliyenizalia mume wangu huyu Bakari, mama mkwe wangu kipenzi, naomba asimame.
Wayo! Piga kelele kwa mama lake. Oyo oyo oyo. Njoo huku mamangu mpenzi. Mama kipenzi. Chezea kipenzi. Mama mama.
Mama
Mama huyo, mama, mama huyo, mama, mama huyo, mama, mama yake huyo.
yeye ameambatana na pacha wake mama Bongo, mama mdogo. Huyu ni mama mdogo wa Beka.
Oyo! Kigelegele kwa ajili wewe.
Wimbo hamna kwani? Anataka mziki kagoma.
Ngoja kwanza kama mbona kama kigelegele kwa mama Cheni. Romba ameanza lini wana Kinyamwezi jamani? Hiyo Romba ameanza lini? Mmemwona na pacha wake? Wamevaa sare sare kasoro rangi tu.
Sana tumeona wamependeza.
Karibu endelea.
Nawashukuru sana wamama hawa, pia wamenipa ushirikiano katika maisha yangu na katika maisha yangu ya elimu. Mbarikiwe sana.
Amina.
Na yeye amekuwa msaada mkubwa katika elimu yangu, amekuwa akinifariji na kuniombea.
Sijasikia bado vigelegele kwa wingi.
Namshukuru sana mama.
Mama karibu mama. Mama mama.
Mama,
Mama huyo.
mama,
Mama huyo mama. Mama huyo mama. Mama huyo. Mama wake. Wapi kigelegele kwa ajili ya mama Loi? Asante, karibu endelea.
napenda kumtambulisha shangazi yangu, shangazi Aneti, naomba asimame.
Anti, anti.
Anti, shangazi.
Anti huyo.
Skelilwe mwe, skelilwe mwe, skelilwe mwe. Somba kiwira mpaka Rufio.
Dada Sofia, mama Emi. Jamani, huyu dada nina historia naye, labda niwape historia kidogo. Dada yangu huyu mwaka 2000 nilikuwa naishi naye pale Ilala Bongoni. Kwa namna moja Mungu amemsaidia huyu dada labda kutukutanisha mimi na mume wangu. Kwa hiyo mimi wakati nakaa pale kwa dada yangu, Beka anakuja kwa mama yake, mambo akaanza mwaka 2000.
Wewe.
Karibu sana dada yangu, nakupenda sana, ubarikiwe.
Wapi kigelegele kwa ajili ya dada?
Napenda kumtambulisha wifi yangu Mama Neema, katoka Kinondoni, yuko na msafara wake aliokuja nao wote wasimame.
Haya. Lipo mule kwenye begi kavae sasa. Unaweza ukatambulishwa hapo. Utaki? Panda panda wewe ukitambulishwa hapo.
Napenda kutambulisha mashemeji zangu wakina Jefu, Jamali.
Nakupenda Yesu, mtunza siri wangu. Kama utaki kunishuti na mimi wewe.
Kipekee napenda kumtambulisha MC, jamani, huyu ni pacha wangu anaitwa Bupe Mwasaga, mama mchungaji. Hawa wako mapacha watatu, kuna Neema Mwasaga na Amenye Mwasaga, na wenyewe naomba wasimame. Jamani, napenda kuwatambulisha marafiki zangu, kuna Gladi gavana mwenzangu, ubarikiwe sana. Napenda kuwatambulisha wifi zangu Mama Marwa, Mama Kei na msafara wao waliotoka Kigamboni wote naomba wasimame, na watoto wao Marwa, Ana, naomba wasimame. Napenda kumtambulisha mdogo wangu kipenzi Bumi Mwampeta, Mama BJ ana kampuni ya kushona, huyu ni hatari sana.
Hapana
Ameongozana na anti yangu Emi Beni Mwampeta, naomba asimame. Nahil yuko bize naye, njoo Emi, simama. Huyo anti yangu yule mtoto wa Beni. Napenda kutambulisha marafiki zangu kampani kutoka Chanika, Mama Kebi, Mama Enjo, Mama Daudi, Linda, piga kelele. Napenda kumtambulisha baba mkwe wangu, Baba Mwandalima, naomba asimame. Huyu ni baba mkwe wa mdogo wangu Amenye, umetoka Chanika, karibu sana.
Nacheka kwa dharau.
Napenda kutambulisha vikundi, majirani zangu vikundi. Kwanza tukianza na kikundi cha Ushindi, naomba wasimame. Wengi wanapika, wako na mishemishe. Mshikamano, ujirani mwema. Karibuni sana majirani zangu, nawashukuru sana kwa kampani yenu, nawapenda sana. Napenda kumkaribisha rafiki yangu family friend Mama Daniela, yuko na Daniela, karibuni sana.
Nakulaga chipsi kara muda kuzinanga pia muda wa.
Napenda kuwatambulisha watoto wangu akina Karen, wakina Koli, wakina Dorin, wote na ambao sijawataja, watoto Shadia, Khalifa, wote naomba msimame. Watoto wote mliopo hapa ukumbini naomba msimame. Karibuni sana.
Leo kutwa nzima yuko na mimi hataki hata kuniacha. Chimami utume meseji leo.
Kipekee napenda kumtambulisha cameraman. Huyu ni mdogo wangu, baba mmoja mama mmoja, Musa Mwasaga. Anapiga picha na anachukua video, anatisha sana. Jina la biashara ni Prophet Nyota. Karibu sana, yuko na rafiki yake. Wote napenda kuwatambulisha. Prophet.
Not perfect. Prophet.
Napenda kuwatambulisha majirani zangu ambao wako kwenye vikundi ambao sijawataja. Majirani zangu wote nawapenda, naomba wote msimame, karibuni sana.
Mondi babalao, Zombi babalao, Magufuli babalao, Makonda babalao.
Kipekee napenda kumtambulisha DJ, japokuwa anazingua lakini tambueni uwepo wa DJ.
DJ yazingui bwana, tunasikilizana?
Nataka lala, tungi limezidi, tuzime.
Kwani hatusikilizani? Sasa je, naomba kidogo tafadhali studio. Naomba uniletee sasa Wanyakyusa, uniletee wa Pogolo, uniletee wote, tunyanyuke tucheze kwa pamoja. Alafu baadaye ndo zawadi itapewa. Wote makabila Wazaramo, wote tuko mchanganyiko hapa. Lakini anza na kabila zile mama. Karibu studio. Wakati studio anaweka mambo, tafadhali Loi, tulisema kwamba amemwandalia mume wake kipenzi zawadi na sasa ni wakati wa kumkabidhi.
Mume wangu nimemwandalia zawadi aina mbili. Moja,
Asije akampa kukiwa na
niko mbali kwa sababu ya mic. Sio leo tu, kila siku. Nimemwandalia zawadi mbili. Zawadi moja iko kwenye boksi, zawadi nyingine ni inaitwa Jar of Love. Hapa imeandikwa sababu 32 za kukupenda beka wangu from Lois. Humu ndani kuna vikaratasi 32 ambavyo nimeeleza kwa nini nampenda. Sababu ziko nyingi sana, lakini nimeamua kumwandikia 32 ambazo atakuwa anazisoma na ajue kwa sababu gani nampenda. Kati ya hizo tatu ni kwa sababu ananipenda, ananijali, alafu anamcha Mungu. Nashukuru Mungu.
vigelegele basi jamani. Haswa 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 haswa. Sasa je? Sasa je, mambo si ndio hayo?
Bado hujaolewa, jamani.
Chezea pokea upako wa kuolewa kwa jina la Yesu.
Wapi makofi mengi mengi na vigelegele kwa ajili yao.
Kama una ndoa, ndoa yako na idumu miaka mitimilifu ambayo Mungu ameipanga. Na ukaone wana wa wanao na vitukuu na vilembwe na vining'ina na vilembwekiza. Jamani, katika mambo yote mimi nafurahi ile meza kule wakati wote inatabasamu tu. Jamani, nyewe mama nawapenda. Pokeeni busu takatifu basi. Mwa! Na huku basi mwa! Na kule basi mwa! Alafu kila mmoja mwangalie jirani yake. Mwangalie tu. Geuka. Mwambie nakupenda. Mungu ameagiza upendo. Mungu ameagiza tupendane. Lakini je, unamcha Mungu? Wale wamama pale wale waliokaa pale, wamama wale pale wale yani wamama ni jeshi kubwa. Si ndio eh? Wenyewe wanaweza katika yeye watiae nguvu, lakini si tu hivyo. Pale kuna rais mstaafu, kuna waziri mkuu mstaafu, kuna makamu wa rais mstaafu, kuna manaibu mawaziri pale, safu imetimia. Tuwashangilie wamama. Kama si wamama hawa, Bakari asingepata sababu 32 leo za kupendwa. Mama Bakari angeminya miguu, Bakari asingetoka. Mama Loi angeminya miguu, Loi asingetoka.
Kipekee napenda kumtambulisha MC jamani, huyu ni pacha wangu, anaitwa Bupe Mwasaga, mama mchungaji. Hawa wako mapacha watatu, kuna Neema Mwasaga na Amenya Mwasaga, na wenyewe naomba wasimame.
Jamani, napenda kuwatambulisha marafiki zangu. Kuna Gladi, gavana mwenzangu.
Zingine za msingi. Karibu. Yaani wewe kama unataka tuwe tu 10,000 mimi nikuache uende.
Mbona umepanga
Lete.
Akupe.
sababu ngapi?
Tatu.
Maana naona kama hizo hizo tu yani.
Hamna hizo hizo. Yes, katoa tatu ambazo katoa alishia, si ndio eh?
Ni kweli.
Kwamba mcha Mungu anampenda, anamjali.
Eh. Eh.
Na sisi ziko 32 kwenye kibubu kile. Sasa atutajie tatu tu hata si kama sio za mule, lakini wewe kama
Ehe.
Sasa kama kunipenda ananipenda.
huwezi wewe toa tu uende ukakae.
Hiyo nayo ipo au ananipenda?
Usimtajie majina. Hiyo kupendana hata mimi nakupenda. Unasemaje?
Mkarimu wewe kweli.
Kwa nini yaani wewe nipeni 10,000.
Ngoja.
Nani kwa nini mnamwambia? Wote meza itatoa hela ile pale. Mtapigwa faini wewe bi mkubwa wewe. Tafadhali. Sasa nyinyi nyamazeni, tunataka wao watuthibitishie.
Ah.
Kwani kule nani mnakuaga nao mbona hivyo?
Sababu kubwa ananipenda ya kwanza hiyo. Ya pili tunavumiliana mengi.
Aswa.
Ya tatu ananijali sana.
Sawa. Piga kelele kwa ajili yake. Asante na kuruhusu ukakae. Lakini kabla ya kukaa, studio naomba niletee. Niletee kama nilivyokuambia. Kuna makabila tofauti tofauti lazima tucheze.
Kutoka cha Mwita, karibuni.
Uongo? Tucheze Kinyakyusa, tucheze Kipogolo, tucheze Kihaya, Kizaramo, Kingoni, vyote humo tuko makabila tofauti tofauti hapa, si ndio eh?
Napenda kutambulisha vikundi, majirani zangu vikundi.
Kabla giza haijaingia, studio tafadhali niletee. Twende kazi, tucheze wote.
Kwanza tukianza na kikundi cha Ushindi, naomba wasimame.
Sio wengine wakae kwenye kiti. Nataka kuona vumbi hapa. Twende sasa.
Wengi wanapika, wako na mishemishe. Mshikamano, ujirani mwema, karibuni sana majirani zangu.
Haya sasa, ni wakati wetu wa kuenjoy, wa kufurahi. Leo ni kudance, ni kula na kunywa. Wazungu wanasema let's dance, drink and eat.
Nakulaga chepsi kara muda kuzitanga pia muda wa
Tunacheza tu huko
Napenda kuwatambulisha watoto wangu wakina Karen, wakina Koli, wakina Dorin, wote na ambao sijawataja, watoto Sharafa Mkuranga ndo amefika sasa hivi. Next of Queen hao wako wawili sasa, kaja mwingine anaitwa Sheba. Na muda ule nisahau kumtambulisha mtu muhimu sana sana, jamani, anisamee. Dada mdogo wangu Pendo, jamani Pendo, naomba usimame. Dada huyu ananielelea watoto wangu vizuri, na wengine nitaendelea kuwatambulisha kadri wanavyozidi kuja.
Haya sasa, tumeshatambuana. Ni wakati wa kuenjoy. Ni wakati wa kucheza, tufanye mazoezi, tusikalie hivyo viti, viti vimechoka na vyenyewe kukaliwa. Tuingie ukumbini tucheze kwa pamoja. Tunaposema tucheze, tuinuke tucheze. Dancing floor ni kubwa hiyo. Studio, karibu.
Sana mayo mosi muyagalilila neyo mama.
Karibuni tucheze.
Utanibonage naleikala nalele nabungwene, utanibonage naleikala ninamelaga unene mama nali kumutolwa lelo myaka.
Sasa je, naomba kidogo tafadhali studio. Naomba uniletee sasa Wanyakyusa, uniletee Wapogolo, uniletee wote, tunyanyuke tucheze kwa pamoja. Alafu baadaye ndo zawadi itapewa. Wote makabila Wazaramo, wote tuko mchanganyiko hapa. Lakini anza na kabila zile mama. Karibu studio. Wakati studio anaweka mambo, tafadhali mama, tulisema kwamba amemwandalia mdogo wake
Sasa je, mambo si ndio hayo bwana?
Lazima tumogele mungamu jajezi. Tumogele kanunu kanunu. Tumogele.
Tumogele, tumogele. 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 Twende tuendelee kumogela, hata sisi wenyewe tunajua kuimba. Tumogele, tumogele. Haya, Sangula sasa hiyo. Twende Sangula Morogoro hiyo. Twende Sangula Morogoro hiyo. Oh. Duara, duara, duara. Weka duara, weka duara Sangula. Twende tucheze wote kwa pamoja. Twende sasa, twende. Ah. Twende sasa. Sangula lazima ushikilie gauni. Bila kushikilia gauni halichezeki. Aha. Aha.
Kutunza tunaruhusiwa, tunaruhusiwa kutunza.
Aha. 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 Aha.
Namna hiyo.
Wacha je, mambo si ndo hayo bwana. Taratibu Sangula inaenda. Vumbi sijaona. Sijaona vumbi bado. Haya, haya, haya. Sangula hiyo sasa. Twende sasa. Wapi mama Mbaruku? Chezea wewe mama mzaa chema, mama usiyekuwa na iana, mama mwenye roho nzuri, pepo unaenda mbinguni kweupe. No.
Zunguka, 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 zunguka,
Wapi vigelegele?
Umenizunguka, zunguka, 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 Mungu wangu nakushukuru kwa wema wako.
Haya sasa. Hicho kizunguzungu kimewapata hicho.
Kimewapata wachawi wako wote, kizunguzungu kimewapata, walitabiri ujauzito wako miezi mitatu utaharibu mimba. Kwa neema ya Mungu umejifungua. Walitabiri juu ya uchumba wako
Wapi kigelegele?
Kwa neema ya Mungu umefunga ndoa, hicho kizunguzungu kimewapata, kizunguzungu kimewapata.
Ameweka ujasiri, acha nitambe, usiogopi, weka twende.
Aha.
Mimi hapa na dori, doriti, mambo waka, nimekikwa na koti, kotiti, mambo supa, machozi yalinitoka, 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 mapenzi yalinitesa, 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 nikivuta kushoto, kulia ya moto,
Twende tucheze. Ah. Piga kelele kwa wanaocheza wote. Sasa je, mambo si ndio haya bwana? Hatua mbele hapo sasa. Hatua mbele.
Hatua mbele, Mungu amenipa kutembea, hatua mbele, kama mgambo, hatua mbele, Yesu amenipa kutembea, hatua mbele,
Tembea kwa kuringa huku ukiwa unajiamini.
hatua mbele.
Haya sasa, utamu wa Yesu hiyo. Utamu wa Yesu. Utamu wa Yesu. Sasa utamu wa Yesu. Sasa huku mnaondoka nao taratibu kukaa huku, mnarudi kwenye viti. Wacha wewe, twende sasa. Utamu umekolea huku tunaenda kukaa kwenye viti. Asante studio, asante studio. Kamatia, kamatia.
Jamani, huyu classmate wangu, chezea chuo pamoja wewe, kwanza unatuona tunalingana eh? Anaambia taratibu, anaogopa watu, hicho kimwa we, tafadhali piga kelele kwa dada Bumi, kwa kaka Asu. Nataka kushangaa wanaume wote, msogeni mbele kidogo pale studio. Karibu. Moja, naomba isimwagike kwanza, masharti. Shampeni isimwagike hata moja. Hakikisha unafungua pasipo kumwaga shampeni. Moja ya dada Bumi itaenda kwa wazazi pamoja na kwa aliye graduate leo MPA wetu. Moja ya kaka Asu hapa itakwenda kwa wageni waalikwa wote. Msiogope, shampeni hazina vilevi, zimetakaswa kwa damu ya Yesu. Amen. Studio, karibu. Nitumbuizie watu wangu wa nguvu wanapofungua shampeni. Na shampeni ikibutuka tu basi tunashangilia kwa makofi na vigelegele, sawa eh?
Wa nyuma kabisa kule.
Niye mna njaa nini? Mbona sauti hazitoki? Wote mna vinywaji, mmeshalainisha makoo. Mioyo mnamwagilia, tatizo nini?
Right.
Mziki kwa mbali. Haya sasa, twende taratibu. Aha. Huko unacheza cheza basi sasa je. Wewe piga kelele na vigelegele vingi kwa ajili ya dada Bumi. Ishabutuka.
Na iliyomwagika. Simama hapo hapo kwanza. Haya sasa. Shangilia kwa makofi mengi mengi na vigelegele. DJ kamatia, kamatia, kamatia. Jamani, vigezo na masharti. Vigezo na masharti. Nimewapenda bure mkimaliza kwa sababu hamjamwaga champagne hata kidogo. Mmefuata maagizo na neno la Mungu linasema ukifuata maagizo na kuyatii ndipo baraka za Bwana zitakapokuwa pamoja na nyinyi. Mtabarikiwa mashambani, mtabarikiwa mjini, yatabarikiwa makapu yenu na vyombo vyenu vya kukandia unga. Kila mnapokwenda mtabarikiwa kwa jina la Yesu na kwa damu ya Yesu. Sawa sawa na Kumbukumbu la Torati sura ya 28, kasome kwa wakati wako. Ninaomba dada mrembo, dada Bumi, uwapelekee wazazi pamoja na muhitimu wetu. Lakini kakaangu mpendwa, karibu kwa wageni waalikwa, kila mmoja akapate champagne.
Ni vile adui haelewi, ni vile adui hajatambua, hajui jana ulivyosalitiwa.
Naomba tuangaliane. Kila mmoja amwangalie mwenzie, nyanyua glasi yako juu. Nyanyua glasi yako juu, nyanyua kinywaji chako juu. Alafu nikihesabu 1 mpaka 3, wote tutasema Charles, sawa eh? Ah, leo tunasema Lois. Na hesabu 1, 2, 3, Lois. Vigelegele. Hiyo ni moja, bado sijaambia mnywe, mbona wa roho? Tulieni basi. Hiyo ni kwa ajili ya Loi. Ndio maana tukasema Lois, si ndio eh? Haya, tuangaliane tena. Na hesabu 1, 2, 3, tutasema Beka. Haya, bado moja ya wazazi waliotusababishia. 1, 2, 3, wazazi. Makofi na vigelegele na watoto wetu, tukiwatakia heri na baraka katika maisha yao. Studio niletee wazazi pamoja na wageni waliko wote tuweze kutoa kwa pamoja. Karibu. Wageni waalikwa wote karibuni, tutakiane heri na baraka. Kumtakia heri Lois pamoja na Bakari, lakini na watoto katika maisha yao haya ya kimaendeleo, kiuchumi na kiufanisi zaidi. Twende sasa.
Wajibu wewe
Haya sasa.
Mungu wangu wa mbinguni, wajibu wewe. Wanaonisema kwa mabaya, wajibu wewe. Wanaonizushia uongo, wajibu wewe. Oh Bwana, mimi na nyamaza kimya, siongei.
Karibuni tuendelee kuwatakia heri na baraka.
Wewe umebeba majibu ya maswali yao.
Mungu amebeba majibu ya maswali.
Mahali hapa sijajiweka
Tunaendelea na cheers, tunaendelea kuwatakia heri na baraka Lois pamoja na Bakari, tuendelee kuwatakia heri na baraka kwa kutosi nao. Surprise. Saidia kuingia kwa MPA wewe. Akitoka hapo mwenzenu mkuu wa wilaya. Tayari kila kitu kishaandaliwa kule. Promotion hiyo kwa damu ya Yesu na kwa jina la Yesu. Kama tulizoea afisa tarafa, hilo jina tunalifuta leo kwa jina la Yesu. Tunayo promotion nyingine. Naomba Beka muangaliane pamoja na mke wako. Fanye cheers alafu mnyoshane hiyo champagne kwa staili ambayo mnaijua nyinyi wenyewe. 1, 2, 3, cheers! Haya sasa. Haya sasa. La tam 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 tam. Sasa je, mambo mnakumbushia kidogo siku ile ya harusi, si ndio eh? Mambo huwa yanajirudia. Naomba tuweke glass chini tuelekee kwenye meza ya keki. Karibuni, karibu taratibu studio, naomba unipelekee kwenye meza ya keki. Wanakwenda kukata keki kama ishara ya upendo na amani. Vigelegele. Wamemkata shetani mara tatu, maana kwenye utatu mtakatifu kuna Mungu Baba, Mwana na Roho Mtakatifu. Kuanzia leo visabina zabina, wenye chuki, wenye wivu washindwe na walegee kwa jina la Yesu. Wanaowazia mabaya hawatawaweza, maana Mungu ndiye kimbilio lao, ndiye msaada wao katika jina la Yesu na katika maisha yao yote. Wote tuseme amina. Wote tuseme amina. Mwenye wivu atasema, lakini anayewatakia heri atasema amina kubwa. Sema amina kubwa. Wameshamkata shetani mara tatu, nini tena hapo? Shetani huko aliko amekalia misumari, anachoma choma tu. Kwa leo utamlisha mke wako mpenzi keki, keki ya upendo.
Bakari pia aende kushoto au aende kulia.
Washa mishumaa, weka keki juu ya meza.
Asante studio. Naomba tuangalie matukio. Lois anamlisha mume wake mpenzi keki ya upendo, keki iliyobarikiwa na Mungu mwenyewe. Karibu. Wakati anamlisha tumshangilie kwa makofi na vigelegele. Ndaga fijo, ndaga upijile mundu wa kiala, I love you Bakari, I love you Fijo, I love you Fijo. Ndaga fijo mundu wa kiala. Asante, karibu Bakari, chukua kipande cha keki kizuri umlishe mke wako mpenzi. Bakari yeye anajua kizungu, anake ana kabila huyo. Anambia yeye Masai yupo kila mahali yupo. Anasema I love you my sweet. Say I love you my sweet Lois. You are everything to me. From the bottom of my heart, my darling, my carpet, my sweet, my honey. Piga kelele na vigelegele kwa ajili ya Beka kumlisha keki Lois. Asante sana. Wakati huu naomba uelekee kwenye meza ya wazazi. Wazazi wewe ndio utawafuata wazazi, sio wazazi.
Mama, Mungu akubariki.
Asante mama yangu kipenzi, nikupendaye. Mungu akubariki kwa kupokea keki ya upendo. Mama asiyekuwa na kinyongo, mama asiyekuwa na roho mbaya, mama ambaye ufalme wa mbinguni ni wake. Ukiona mtu ana kinyongo, jua huyo mbingu anaiona. Ukiwa na kinyongo huwezi kuona mbingu kwa jina la Yesu. Haleluya. Mama wa ukweli, mama la mama, mama amekamilika kila idara. Ukisema hajakamilika wewe umekosea. Piga kelele kwa Mama Baruku. Sasa je, piga kelele kwa Mama Loi. Mama Misi Tanzania huyo. Huyo mama alishagombea umisi huyo mwaka 2000 na ngapi? Ukafanikiwe, ukasome, ukafaulu. Tunakutakia maisha tayari maisha ya masters bado PhD na udaktari. Kesho kutwa utakuja hapa kwa ajili ya ataitwa Dr. Lois Mwasaga. Sio tena Loi, jina linabadilika inakuwa doctor, maana anapenda kusoma huyu dada, anafika tu mwana kijiji. Yeye kila siku anaenda shule tu. Kila siku shule, na mimi niambukize huo upako ndugu yangu. Napokea kwa jina la Yesu. Asante mama, asante sana baba zangu wapendwa. Naomba tutulie hapo hapo, tukimaliza kula keki tucheze pamoja na mtoto wetu. Naomba wale waliandaa keki aweze kuiondoa keki kwa ajili ya kuipeleka sehemu husika. Naomba aliandaa keki tafadhali. Ni wakati sasa wa kuchukua keki na kuipeleka sehemu ya husika. Studio, naomba uniletee wimbo mzuri kabisa.
Kama ni nani, kama mama, wimbo ambao unaona wewe unafaa kwa ajili ya kucheza pamoja na binti yao wakimpongeza kwa tukio hili muhimu la siku ya leo. Karibu studio. Karibu sana, tucheze, tufurahi, tuchangamke kwa upendo. Mama anajipepea, mama wa mama huyo. Chezea mama Mbaruku wewe. Weka wimbo mzuri, wimbo mzuri kabisa. Sio huo. Asante mama. Huwezi ukayapima na kitu chochote. Uongo uongo. Jamani, wamama oye! Wamama oye! Wamama raha. Kitu kingine kwa hapo tucheze. Twende sasa. Ehe. Mama. Sasa je, wakati huu naomba Brian ajiandae. Brian Mbaruku, popote ulipo Brian Bakari, ujiandae, usogee karibu yangu hapa. Aha. Utamlipa nini mama wewe? Ni kumwombea tu na kumtakia baraka na maisha marefu basi. Mama asiozeeka. Eda kila siku yuko vile vile, juzi jana na leo. Eda, Eda, chezea Eda Samuel wewe. Hapana, chezea wapi vigelegele? Sasa je, mama ninakuheshimu mama. Huku tunarudi kwenye viti vyetu tukijishangilia kwa vigelegele vingi vingi. Aha. Aha. Ni wewe. Ehe. Twende kazi. Kijana huyo jamaa tunaruhusiwa kumtunza apate hata hela ya maji kesho kutwa shule. Aha. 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 Wapi Bakari amtunze mtoto na Loi? Wapi bibi, wapi shangazi? Aha. Ngoja nilete sahani, hatuweki hela chini. Ile sahani yangu iko wapi? Naomba ile sahani yangu. Tusiweke, kamata, kamata. Hapo hapo. Sahani yangu ile iko wapi jamani? Tunamtunza. Lete nishike mimi huko. Mfukoni sije kikadondoka. Wengine mtafikiri mnamwekea hela hapo sasa huku. Aliyemtunza Brian huku. Aha. Hapo. Aha. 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 Twende sasa. Ehe. Ehe. Twende sasa. Twende. Twende sasa. Twende. Kibonge mwepesi huku na kaka, weka hela huku. Aha. Bibi huyo, chezea bibi wewe. Oi, oh, hela inadondoka. Bibi naomba samahani.
Aha. Unakatika. Unakatika. Ka ukafika kati hapo tena. Halo. Unabomoka. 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 Ukitaka kubomoka, ubomoka. Bomo bomo bomo. Bo! Aya. Jamani, kamatia kwanza. Kamatia. Jamani, huyu mtoto huyu noma. Uongo uongo. Yaani mimi namwambia Mungu tu mke wake huyu atakayempata. Maana namna hii hivi asubuhi kati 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 ka. Ikifika bomo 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 bo. Sasa tukifika kule tena si ndio balaa jamani. Hebu tu studio kamata tena pale ukitaka kukatika. Fanya tena. Wala hawajaona, kuna ambao hawajaona. Jamani kwani mmeona wote? Aha. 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 Ana slide kwanza. Ana slide kidogo. Aha. Awe, acha wewe. Awe. Ha. Unakatika. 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 Ukatika kati kati kati. Ka! Unabomoka. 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 Boka bomoka bomo bomo bomo. Oh, asante sana studio. Makofi mengi mengi na vigelegele kwake. Halo, Brian unatisha. Hongera sana kijana. Uko vizuri. Uko vizuri jamani, uongo.
Wapi kwa vigelegele kwa dada Angela? Njoo, njoo Angela wangu. Chezea wewe. Mnamuona misi huyo eh? Huyo ndo misi wa ukweli. Piga kelele kwa Angela wake. Njoo. Asante sana. Kamkumbatie pale dogo lako kidogo. Dogo lako la ukweli. Mama wa upendo huyo. Wa kusambaza upendo.
Mbona kwa wimbo hujapigiwa?
Ana kukatika mnapenda eh? Mnapenda kukatika nyinyi?
Napenda kumtambulisha mdogo wangu mpenzi Tulinagwe Mwasaga.
Wapi Tulinagwe yuko wapi? Karibu. Tumshangilie pia. Tulinagwe wewe.
Napenda kumtambulisha wifi yangu Mami Petronila. Huyu nimemlea miaka 11, nampenda sana.
Petronila. Sio Petronila aliyemkana Bwana Yesu, huyu mwingine.
Napenda kumtambulisha mdogo wangu kipenzi anaitwa Bigi, anaitwa Mwita aka Bigi, yuko na mkewe. Naomba wasimame walipo, wakiweza waje hapa mbele. Watu wazito hawa jamani, mtaona.
Piga kelele kwa Bigi wake. Bigi na mama Bigi. Sogeni hapa karibu kwanza, nyewe watu wakubwa, watu wazito. Mnaweza mkanipa hata hela ya mafuta. Bigi, mambo? Uko poa? Mama Bigi. Na we mama Bigi kweli kweli. Chezea mama Bigi wewe. Oi. Hawa wakurugenzi wa wapi? Huyu mkurugenzi, huyu mkurugenzi. We, mmoja wa CRDB, mwingine wa NMB. Hawa timu gani? Simba na Yanga. Ile sani yetu iliwapita eh. Sasa studio naomba uniletee Yanga, alafu niletee na Simba. Yaani uanze huyu nani? Azam wako unaanza kukimbia na wana Simba. Si unajua ligi inaendelea ya NBC eh? Haya, nyinyi ndio mlikuwa mwisho mwisho, sasa naomba. Wewe Tulinagwe uje na wekundu wa Msimbazi. Petronila mkuje hapa karibu. DJ lete Simba, lete Yanga. Iliyoko karibu yote anza nayo. Wanacheza wakiwa hapa hapa wale ambao wametabiri. Hiyo haiwezekani. Sasa je.
Kimataifa, uongo uongo, tutajua nani ni nani. Hapa tunafurahi. Naomba tafadhali zawadi. Naomba leo walitega mitego lakini wamejitegua wenyewe, hawakuweza. Sasa je, watamwangushaje mtumishi wa Mungu? Mtumishi wa Mungu aangamie hata siku moja, maana Yesu anamtetea. Endelea kucheza, ndio style hiyo. Umeshatufungulia muziki hivyo. Cheza mama, cheza mama. Huku ukitabasamu, chezea pacha wa mtu wewe. Chezea macho wa mtu. Ah. Lazima atutetee. Mungu wetu ni mwaminifu kila siku na kila wakati. Mungu anaendelea kukutetea katika maisha yako yote. Natangaza tena. Natangaza tena. Zawadi kwa
Amenitengeneza huyu baba. Amenitengeneza huyu baba. Amenitengeneza huyu baba. Hao ni wazazi wanaenda kumpa mkono wa pongezi mtoto wao. Ni kwa neema tu Yesu amewatengeneza, Yesu amewabadilisha. Kumbatio la upendo hilo. Chezea mama Karuku wewe. Ah, anti wewe. Amenitengeneza huyu baba. Ah, mama mimi. Dada piga muda wa jana. Dada, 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 piga, dada, piga. Huyu baba. Sasa je, wewe. Sasa je, bila Yesu wewe ungekuwa wapi? Karibu mama mzachema, Mama Lois. Karibu kwa ajili ya kutoa zawadi sasa. Mama anakuja, mlete na wimbo huo huo. Ah. Mama badilisha huyu baba, amekubadilisha kweli kweli. Ah, tengeneza huyu Yesu. Badilisha huyu Yesu. Wakati huu naomba dada Neema ajiandae. Dada Neema ajiandae. Naomba dada Neema ajiandae. Asante sana wazazi. Mungu awabariki kwa upendo wenu. Asante sana wazazi. Mungu awabariki kwa upendo. Ndio maana mkaitwa wazazi. Naomba dada Neema popote pale ulipo, karibu Kariakoo, ulienda peke yako kwenda na mtu? Naomba sitaki hata msindikizaji, uje mwenyewe. Unless kama ulisindikizwa sawa. Studio niletee dada Neema, mama la nguvu. Karibu. Unakuja. Naona macho si unajua tena huo. Upo sasa. Wakati huo Ushindi Group wajiandae. Aha.
Dar es Salaam,
Aha.
moto moto moto, liwalo na liwe, leo namtangaza,
Asante sasa. Liwalo na liwe sasa, leo unapendwa ndugu yangu wewe.
shauri, namtangaza,
Kwa raha zako. Unatangazwa leo rafiki yangu.
huyo hapa
Yuko wapi?
nampenda,
Yesu ameagiza upendo.
huyo ananipenda, sijarau kwa ndugu yenu, mapenzi nayopatiwa, kanibaki sawa, patio nyama ya njiwa, huyo hapa huyo nampenda, huyo hapa huyo
Yuko wapi? Yuko wapi? Yuko wapi? Aha. Aha. Asante. Wacha we. Nyama ya njiwa kipapatio iko. Yuko wapi? Oyo, huyu hapa huyu. Aha.
Nampenda.
Nanipenda Sheba Sheba Sheba
Ah. Aha, hapo hapo sasa. Hapo sasa sijaona dada mkubwa.
Sheba Sheba Hajijejejeje.
Sijaona Sheba. Twende sasa. Tege tege tege. Wacha, asante sana.
Chuki mkichuki hamtushughulishi, sisi na masufuria halitakatupwajiki yebe tupu
Naomba Ushindi Group. Ushindi Group naomba tafadhali mjiandae. Asante sana da Neema mkubwa na Neema mdogo. Bado hela zinaanza. Bado hela sasa. Pokea madola hayo ndugu yangu.
wajikausha sauti, hacha zako kere, tandika mkeka ukae utulie, hacha zako kere, sisi bado bado, hacha zako kere.
Aha. Tandika mkeka ukae. Aha. Aha.
Oh, hapa huyo nampenda, huyo hapa huyo nanipe
Aha. Mwasaga family yao. Chezea wewe na mkubwa na mdogo. Na vimo mmefanana. Na unene mmefanana, kila kitu isipokuwa mmoja mweupe, mmoja maji ya kunde. Mmoja anavaa miwani, mmoja havai miwani. Hey. Ushindi Group naomba mjiandae. Asante studio. Naomba Ushindi Group sasa je. Piga kelele kwa dada wake mkubwa. Hapana chezea. Ushindi Group hao wanakuja kwa kishindo. Ah.
Wacheni muone utamu
Utamu wa Yesu we. Hapo sasa ndipo katika na utamu wa Yesu.
utamu wa Yesu.
Sasa
Mwenzenu nimeonja utamu wa usione nina raha, nimeonja utamu
mmeonja utamu wa Yesu kweli kweli na nyinyi wenyewe watamu. Twende sasa. Utamu wa Yesu, mchezo wa pesa hapa.
kama nimechanganyikiwa, bali ni utamu jamani, sijarukwa
Sasa je, huo ni mchezo wa pesa sasa. Ushindi Group wanasababisha mambo.
utamu we.
Ah, nimeonja utamu we. Utamu we. Nimeonja utamu we. Utamu we. Twende sasa Ushindi Group. Wanafanya mchezo wa pesa. Wekundu tu wa Msimbazi hapa. Ujirani mwema wajiandae. Piga kelele kwa Ushindi Group. Yes. Safi sana. Hao ni Ushindi Group. Wamama walioshinda. Wamama washindi, jiachie. Wewe. Wewe. Sijaona bado ushindi. Sijaona Ushindi Group, sijaona. Sijaona utamu wa Yesu, sijaona. Aha. Ujirani mwema naomba mjiandae. Hapo chacha. Wapi Rose Muhando?
Vitamu lakini mwisho wake mauti.
Twende sasa. Twende sasa. Twende kazi.
Viko vingi vitamu lakini mwisho wake kilio. Vingine ni vitamu lakini mwisho wake kilio.
Yeah.
Ni vitamu lakini mwisho vichungu kama shubiri.
Oi.
Ni vitamu lakini mwisho vinawasha kama upupu.
Wacha we.
Ni vitamu lakini mwisho vinapwaria we.
Wow.
Acheni ni useme utamu
Utamu wa Yesu we. Hao ni Ushindi Group.
utamu
Wakati wanamalizia naomba ujirani mwema mjiandae.
utamu wa Yesu we.
Huo ni utamu wa Yesu.
Ila utamu wa asali, utamu wa Yesu.
Asante sana Ushindi Group, Mungu awabariki.
Alimasi.
Naomba ujirani mwema, karibuni. Studio niletee ujirani mwema. Jamani, raha si raha. Raha sana si sana. Sasa je, ukijenga ukuta watu watakaa mbali, lakini ukijenga daraja watu watavuka, watakuja kwako. Loi amejenga daraja, watu kutoka sehemu mbalimbali wamekuja kwake. Ujirani mwema, karibu studio, niletee ujirani mwema.
Taratibu. Yes.
DJ anawaleta. Piga kelele kwa ujirani mwema. Jirani yake, jirani ndo ndugu yako. Aha. Haya sasa. Oh. Asante sana. Aha. Aha. Yes. Baraka za Bwana zimeahidi upendo, ushirikiano. Oh, sisi ni warithi wa ufalme wa mbinguni. Wakati wa Mr. and Mrs. Mwandalima wajiandae. Mr. and Mrs. Mwandalima wajiandae. Wakitoka Mr. and Mrs. Mwandalima, 5 dadas. Hao ni ujirani mwema, wanampongeza Lois kwa kugraduate shahada ya umahiri. 5 dadas wajiandae. Wakitoka dadas, Mr. and Mrs. Mwandalima. Hao ni ujirani mwema. Tuendelee ujirani mwema, tuendelee huku tunacheza. Weka duara.
Duara, weka duara. Muda mtacheza baadaye. Twende sasa. Hao ni ujirani, majirani walioshiba wenye upendo, wamerithi ufalme wa mbinguni hao. Piga kelele kwa majirani zake. Oyo! Ah, cheza, jiachie, jirani ndo ndugu bwana. Ndugu mpaka atoke huko leo. Wakati wa Five Dadas wajiandae. Oyo! Cheza wewe, cheza mama. Oyo, oyo. Ah, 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 ah. Ehe. Wapi kigelegele cha majirani? Sasa je, asanteni sana majirani. Mungu awabariki kwa upendo wenu. Naomba Five Dadas. Naomba Five Dadas. Five Dadas naomba. Majirani mmetisha. Bwana. Chezea Five Dadas wewe. Wapi Mama Joshua? Wapi Amenye Mwasaga? Five Dadas piga kelele. Sasa je, wapi kigelegele kwa Five Dadas? Haya, hapo sasa. Pokea sifa Bwana Yesu. Wakati huo Mr. and Mrs. Mwandalima wajiandae. Wakati Five Dadas wanamaliza. Piga kelele kwa Five Dadas. Moja. Leo wakungu tu wanatembea hapa. Alafu sina hela inahusu. Aha. Ah. Oh. Ah. Ah. Twende sasa. Twende kazi. Ara wote. Asante sana Five Dadas. Chezea kishindo cha wakoma wewe. Orikara. Ah. Kishindo cha wakoma kiliwakimbiza Washami. Kishindo cha wakoma kiliwakimbiza Washami. Haya sasa, cha wakoma hicho. Wakoma wakatoka, Washami wakatoka nduki, wakajua magari yanakuja. Ehe. Sio mzee, cheza kidogo. Hiyo ilikuwa ni chorus, mambo yenyewe ndo hayo sasa. Ehe. Wapi mzee Mwandalima? Afande huyo jamani. Piga kelele. Chezea hela haya sasa. Tunaona mambo haya. Huyo ndo mzee mwenyewe mwenye mapesa yake. Oh la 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 la. Upande wetu. Mungu upande wetu. Nani aliye juu? Wapi kigelegele kwa Mr. and Mrs. Mwandalima? Oh, asante sana. Mungu awabariki sana. Tutacheza, tutacheza tu. Tutacheza sana leo. Naomba Bupe na Amenye wajiandae. Vigelegele. Asante sana. Siku zote hizi kitende chakula. Asante sana. Njooni basi mcheze. Naona umewanogea. Njoo. Njoo tucheze pamoja katika huo wimbo. Hiyo ni ofa. Njoo Pigeni kwenye kiti. Vigelegele. Wapi kigelegele? Asante, tutacheza mpaka kesho. Tutacheza mpaka kesho hapa leo tunakesha.
Hata kambi ya Washami watuue tutafika, lakini ashukuriwe Mungu aliyesema kwa jina la Yesu ninakanyaga vile vishindo vikawa kama magari ya Washami, magari ya Waisraeli. Kumbe zilikuwa nyayo za nani? Za wakoma. Kumbe Mungu akiamua kuachilia kishindo katika maisha yako anaweza. Usiogope wala usikate tamaa kwenye maisha. Hakuna kukata tamaa, marufuku kukata tamaa, ni mwiko kukata tamaa, sawa eh? Wale jamaa wakaona bwana ni maadui zetu siku zote, haijalishi twendeni tukaombe chakula, wakituua basi. Yani walikuwa tayari kwa lolote na kwa chochote. Mtu anapompenda mtu anakuwa tayari kwa lolote na kwa chochote, haijalishi ni adui, yeye atampenda kwa sababu Mungu ndivyo ameagiza upendo. Karibu Amenye na Bupe studio niletee.
Wapi MC?
Amenye na Bupe. Wakati huu naomba Tuli na Amani wajiandae. Tuli na Mami, Tuli na Mami, alafu baadaye ajiandae. Wakati kishindo kinaendelea, Tuli na Mami, Tuli na Mami, mapacha wa nje hao. Wow. Oh. Hapo sasa. Usilie bwana. Hao ni Tuli na Mami, wadada wa nguvu wanaojielewa, mapacha wa nje hao. Wow. Wewe msubiri Yesu atakuona tu. Hao ni Tuli pamoja na Mami. Wakatara hiyo. Ehe. Na simu. Angalia unampa na simu zote. Ehe. Asante sana. Asante sana. Asante sana studio. Ukuti huo utaendelea baadaye. Asante studio. Hivi hapo wanasema Lokatale au wanasema nani? Hebu nisaidie. Wanasema nini Lokatale, Lokatale au wanasema nani? Lokatale. Nasikia Lokatale, Lokatale, Lokatale. Nzuri. Karibu, bye. Karibu tafadhali. Maana kuna kipapatio hapa, usiku na ukuti, si nitalia hapa tatulile, leo tunacheza tu. Nakula na kunywa basi. Bye, popote pale ulipo mpendwa, karibu. Wakati huo governance wajiandae. Studio niletee bye.
Hakuna wa kunipinga, hakika wewe ni Mungu.
Huyo ni Bae na timu yake. Piga kelele kwa Bae. Wameona mkono wa Bwana. Tumeuona
Matendo yako Bwana
umetutoa
mbali, ukatushika mkono,
Chini, twende chini sasa. Twende, twende, twende.
Chini hata chini yao watu unawainua, sifa na utukufu ni zako.
Vigelegele kwa Bae.
Bado hela. Saizi alileta nguo, saizi analeta hela. Chezea bae wewe huyu.
Mwanakondoo ameshinda. Asalamu alaikum. Mambo Wamalika, habari zenu? Wakuzaa kabisa, marahaba. Wazazi wangu shikamoni. Mawifi mpo? Kina shangazi, magava na mabosi wangu mpo? Kwa kweli kipekee na furaha kubwa sana jioni ya leo. Sifa na utukufu kwa kweli zinastahili kwa yeye Mungu aliye mkuu. Ni jioni njema kabisa iliyokubalika mbele za Mungu. Ametukutanisha hapa nyumbani kwa Mr. and Mrs. Baker. Mr. and Mrs. Baker ni marafiki zangu kwa muda mrefu sasa. Niko na Loisi, tumekutana Kilwa kama watumishi wa umma. Kwa kweli ni mtu wangu mzuri, ni mtu wa karibu, ni mfariji, ni rafiki mwema. Kwa kweli sijajuta kumfahamu. Kipekee na kupongeza sana bosi wangu Royce. Kwa kweli wewe ndio role model wangu. Leo tunamwaibisha shetani, utukufu unarudi kwa Mungu. Mimi nimezunguka, zawadi ziko nyingi sana, lakini nimetembea Kariakoo, msemo wa MC, duka hili duka lile. Kuna ujumbe nilikuwa nataka kukupatia MC, kama hutojali, naomba ile kanga ile aje atusomee Loisi mwenyewe. Mimi nakuomba ujumbe uliopo kwenye kanga hiyo, mimi ndio nimekimaanisha, na Mungu atusaidie.
Ujumbe wa kanga unasema ukimweka Mungu mbele naye atakulinda milele.
Kwa mimi niliona zawadi nyingi sana, ningeweza kuleta vikombe, ningeweza kuleta uma, lakini unajua Mungu ndio kila kitu. Baada ya kupata zawadi hiyo, leo umekuwa na matukio makubwa sana ambayo yanatakiwa yadumu katika kumbukumbu zozote zile, iwe kwenye mitandao ya kijamii. Kwa hiyo mimi pamoja na yote, naomba nikupe 20,000 hii uende ukanunue MB ili ya matukio yote ukishtuka tuone saa 9 usiku, bando lipo, chaji ipo, ni kujimwaga. Usije ukaanza ni sina bando. Pia kipekee shem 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 shem. Wapi Beka? Huyu hapa huyu. Nampenda. DJ niunge basi mkono.
Bakari Mbaruku, popote ulipo tafadhali karibu, unapendwa huko. Aha, Bakari Mbaruku karibu. Bakari Mbaruku karibu Dar es Salaam hiyo.
Dar es Salaam
Jiji alimkatai mtu hilo.
moto moto, liwalo na liwe, leo namtangaza, sitaki nishauriwe, namtangaza
Sasa je. Aha. Aha. Ehe. Wapi Bakari Mbaruku?
huyo hapa huyo nampenda,
Bakari Mbaruku huyo anapendwa jamani. Ah. Huyu hapa huyu.
huyo ananipenda, sijarogwa ndugu yenu, ni mapenzi nayopatiwa, mwana kanibakiza
Nampenda. Aha. Chezeni tu kwa raha zenu. Chezea mtu na bosi wake. Wewe mimi nikajua kumbe mwili tu shoga yangu. Unajua ya bosi wangu singesema.
huyo hapa huyo nampenda, huyo hapa huyo ananipenda.
Ehe. Nampenda. Nenda kapendwe. Asante. Governance wajiandae.
Sheba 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 hajejejeje chuki mkichukia hamtushughulishi, sisi na masufuria alitakati kwa jiki debe tupu
Aha. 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 Shemela wewe, shemela sha. Asante studio. Asante studio. Naomba governance. Governance wajiandae waje. Wakati huo Mama Dori ajiandae.
acha zako kelele bure wajikausha sauti, acha zako kelele
Governance. Kama tia studio, kama tia kidogo. Sasa hiyo.
moto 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 liwalo na liwe, leo namtangaza, sitaki nishauriwe, namtangaza huyu hapa huyu nampenda, huyu hapa huyu ananipenda, sijarogwa Ndugu yenu ni mapenzi
Chezea magavana wewe. Liwalo na liwe, mchezo wa pesa tu leo. Aha. Mama Dori ajiandae. Nampenda.
Hao ni governors. Chezea governance wewe. Ah.
Kipapatilo nyama ya njiwa.
Kipapatio nyama ya njiwa, hata kuku ana kipapatio.
Nampenda.
Haya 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 haya. Haya.
Nanipenda. Sheba, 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 Sheba.
Hapo sasa. Aha. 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 Aha.
Na imani wote tuko hapa kwa sababu ya Loyce, au wote tuko hapa kwa sababu ya neema na baraka zake Mungu aliyetupatia siku ya leo.
Kimlichoshika hicho. Si ndio hiki hewani au?
Kwa jina naitwa Sheba, kama mwimbo uliotoka unavyoitwa. Mimi ni gavana wa Mkuranga. Nikisema gavana watu waelewe, lakini gavana ni aka ni utawala au mtawala. Yes. Tupo wengi kwa Tanzania nzima, tuko maafisa tarafa 547. Lakini kwa leo, usiku wa leo, tumewakilisha governors wawili kutoka mkoa wa Pwani. Ina maana kuna wenzetu pia kutoka Dar es Salaam ambapo wao hawajaweza kufika hapa kutokana na shughuli ambazo zinaendelea za ziara na viongozi wetu. Kwa pamoja tuna desturi ya kutoa zawadi kwa wenzetu kwenye misiba, sherehe na tafrija kama hizi. Kwa hiyo sisi tumemwakilisha wenzetu wote ambao tumewaacha kwa kumpatia Loyce pesa kidogo, lakini kuna utaratibu wa grupu nzima Tanzania kama governors anaelewa yeye Loyce, kwa atapatiwa kiasi cha pesa milioni 2 kwenye akaunti yake ambayo itakusanywa mwisho wa mwezi huu na atapatiwa. Kwa hiyo Loyce, utaratibu kama tunavyofanya wa siku zote kwenye matukio yetu ya kitaifa na ya kijamii kama haya, tunakutakia kila la heri na hongera zako, na tunakusubiria kwenye PhDs kama tulivyoongea. Hongera sana kipenzi.
Piga vigelegele vingi kwa magavana. Governors wote oye! Mama Dori huyo. Yeah. Sasa je, surprise. Ni mwage mwage mwaya kwa raha zako. Aha. Surprise. Huyo ni Mama Dori, mama la mama.
Walizoea kukuona ukihangaika, tena mioyo yao ikaburudika, walifurahi kusikia umeharibikiwa, ndo wakatangaza hautoinuka, kwa maana walijua ukisimama wewe ni namba nyingine, maana walijua ukisimama wewe ni mtu mwingine. Eti kwa nini na wewe upae huku wao wana vyeo sawa, walikusaidia ila kwa shingo upande, kama ilikuwa msaada wasingekudhalilisha, walizoea kila jambo jema hutoka waliobobea wamewekwa kando, wamepata nafasi.
Huyo ni Mama Dori jamani. Anakuja na surprise. Yuko na timu yake. Surprise. Yeah. Wapi kigelegele kwa ajili ya Mama Dori? Mama Dori, piga kigelegele. Mwaye mwaye mwaya, jiachie kwa raha zako.
Subiri usichoke, siku yako ipo, shukuru usiache.
Hiyo ni surprise. Hey. Sasa je, wako wapi?
Wako wapi waliokudhalilisha na useme kiko wapi?
Aha.
Siku ulizojificha kwa pembea, hakuna jambo gumu aliwezi.
Aha. Ah.
Ninajua silaha zaonipaka walijua nitakufa, bado ninaishi, hata dunia ipinduke, sarafu haifuti.
Chezea Mama Dori wewe. Sasa yela. Asante sana. Asante sana mlipo, karibu umtakie Loyce baraka na heri katika maisha yake, katika kazi, katika kila kitu.
Jina lako.
Studio niletee wageni wote waalikwa ambao unajua hujaja hapa mbele. Karibu, hata kama umekuja njoo umpe mkono wa pongezi. Studio niletee wageni waalikwa. Twende wageni waalikwa. Karibuni wote. Wageni waalikwa wote karibuni.
Asante studio. Asante studio. Jamani, rasira. Rasira. Studio weka kitu kingine wachangamke afu twende tukale chakula. Studio weka kitu kwa majirani pamoja na wageni waalikwa wote pamoja na wazazi, weka kitu cha ukweli cha kuchangamka. Twende sasa. Aha. Weka duara. Twende sasa. Wacha we. Asante studio. Asante studio. Asante sana. Wageni wangu waalikwa, tutacheza mpaka asubuhi lakini hatutakesha. Ngoja kwanza matumbo yetu yapate riziki, alafu baada ya hapo tutacheza leo mpaka vumbi litimke hapa. Ndio kilichotuleta. Lois, Mr. Bakari. Mr. Bakari popote ulipo, kuwakaribisha wazazi kwa chakula, lakini wageni waalikwa wote tutanyanyuliwa kwa taratibu. Naomba mtu
Nikisema nimependwa mie, maana mwanishangaa. Maisha ni hazina iliyo mikononi mwa Mungu. Hakuna ajuaye salio la siku zake. Ukiona ni mzima leo, hujui kesho itakuwaje. Ndiyo maana nimeona nikukumbushe habari za Yesu. Yeye akikupenda wala hatoi toi kasoro. Ukimchukia leo anabadili historia yako. Atakuchukua hivyo ulivyo akufanye kiumbe kipya. Hata kama unalia leo, jua kesho utacheka. Huyu mwanaume Yesu ni wa ajabu, wala hana mfano wake. Upendo wake ulivyo mkuu kwetu, akaona heri ajitoe. Aliacha enzi na utukufu mbinguni Yesu. Amani ya wokovu wangu, anayejua ni Mwokozi wangu. Gharama ya maisha yangu, anayejua ni Muumba. Nikisema nimeokoka, gharama ya maisha yangu, anayejua ni Muumba. Nikisema nimeokoka, mbona hamnielewi? Kipindi kile, mbona mwanishangaa?
Hapo hapo.
Akamuuliza, tangu lini Wayahudi na Wasamaria tukashikamana? Kijana kamwambia, ungejua mimi ni maji yaliyo hai, ungekuja kwangu kunywa maji ili usiwe na kiu tena. Mimi aliniona nilipokuwa nimechoka, nimechoka. Kijana kanipenda, kanichukua, kanitegemeza. Amani ya wokovu wangu, anayejua ni Mwokozi wangu.
Wow. Aha. Wow. Tunaruhusiwa kutunza mama wadogo. Wapi Tuli? Wapi mami? Wapi Loi? Wapi mamdogo Odo, mamdogo Esther? Wapi mama Joshua? Wapi bibi yake? Ndio, tunaruhusiwa kuwatunza watoto wanapocheza jamani. Hey.
Endelea. Shoka iomba yeye hii. Tunaruhusiwa kutunza. Mtunze mtoto.
Tena uzikumbuke ahadi zile ulizonigea, mapenzi vita wendo gani, baby utanitetea, usiruhusu wadangaji wakaanza kukuzoea, unawajua mafisadi watapata cha kunisemea, akili itazunguka zunguka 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 zunguka, ukiniacha mwenzako maana taumbuka umbuka umbuka umbuka, nitaumbuka yote kwa ajili yako.
Wapi mama J? Piga kelele kwa mama yake. Sasa je? Aha. Wapi bibi? Bibi wa nguvu, pacha wake mtu. Sijakuona hapo. Aha. Aha. Sasa lazima uzunguke. Yeah. Wako. Aha. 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 Twende sasa.
Ukiniachilia
Tumtunze basi mtoto. Tumfute jasho sasa, je mambo si ndo hayo?
soko unavyonipatia.
Yeah, oh my God.
I'm crazy for you,
Waralala. Oh my God.
I'm crazy for you,
Oh my God.
I'm crazy for you,
Oh my God. Wapi mami?
I'm crazy for you.
Mama yao. Aha, baba. Twende mashemeji wa kutoka kule. Twende sasa. Aha. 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 Ah. Ah, njoo tutunze basi. Eh. Eh. Wapi mashemeji, wapi mawifi, wapi mashangazi? Wapi bibi? Eh. Eh, eh. Sasa je, chezea shemeji yake mtu wewe? Hapana, chezea babu la babu. Wapi Osu? Ah. Ah. Tunaendelea, tunaendelea. Twende, twende. Eh. Aha, twende watoto, watoto. Aha. Kila mmoja aonyeshe kipaji chake.
Jaribu tandiko awe bana
Yeah, oh my God.
Italia,
Oh my God.
I'm crazy for you, oh my God. I'm crazy for you, oh my God. I'm crazy for you.
Kata, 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 ah. Kata, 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 oh. Wapi Colin Obadia? Chezea wewe. Chuma kinakuja hicho. Ah, piga kelele kwa watoto. Ah, sasa je, chezea chuma wewe? Noma sana. Ah, DJ anasababisha.
Tena uzikumbuke ahadi zile ulizonigea, mapenzi vita wendo gadi, baby utanitetea, usiruhusu wadangaji wakaanza kukuzoea, na wajua mafisadi watapata cha kunisemea, akili itazunguka
DJ, aha. Aha. Ahadi sasa. Aha. Aha. Studio. Studio. Aha. Zunguka, zunguka, zunguka.
zunguka zunguka tazunguka, ukiniacha mwenzako, maana taumbuka umbuka umbuka umbuka, nitaumbuka yote kwa ajili yako.
Asante, twende mama.
Nitalia, ukiniachilia, nitalia, so unavyonipatia.
Oh my God, I'm crazy for you, oh my God. Watoto
I'm crazy for you, oh my God.
kwa ajili yenu hiyo.
I'm crazy for you, oh my God. I'm crazy for you.
Aha. Ah. Aha. Aha. Ah. Watoto piga kelele. Ah. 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 Wape kitu DJ, wape raha watoto. Hawa ndo marais wa kesho, kuna wachungaji, kuna mawaziri, kuna kila kitu wa kesho hapa. Watoto wote pale mbele kucheza.
Habari za muda huu jamani.
Kipekee niwashukuru sana ndugu zangu, majirani, wazazi, wadogo zangu, kaka zangu, marafiki, yani kila aliyefika hapa nawashukuru sana sana sana. Mbarikiwe jamani, mmekuja kuungana na mimi katika siku yangu hii muhimu. Mbarikiwe sana, nawapenda sana. Sherehe yoyote haikosi mapungufu jamani, tuvumiliane, mnisamehe. Lakini kikubwa nilitaka tujumuike katika furaha hii ya leo ambayo namshukuru Mungu kwa kunivusha salama kwenye masomo yangu. Asanteni sana sana sana, na tuendelee kupata burudani, vinywaji bado vipo. Mbarikiwe sana, mtakaoondoka mfike salama na usiku mwema. Ametisha mtumishi wa Mungu Mama HBJ.
Pia karibu studio, uniwekee watoto waburudishe, watoto waburudishe, watoto ndo masters wa kesho. Kesho wanapata PhD, wanapata doctorate, wanapata kuwa kila kitu. Nipe watoto usiwabanie bwana. Ukimaliza watoto nakuwekea mambo mengine. Wakati wote.